Came in the news kwamba kwenye habari, vyombo vya habari, kila mtu anazungumzia this guy and Bill Gates.
Ndio.
Tell us a little bit about it.
How that happened.
How did that happen?
Yeah.
Ulifanikiwa kukutana, kusit one table na tajiri wa dunia Bill Gates, and how did it go? What are you guys working on?
So hiyo ilikuwa degree ya kwanza. So nilivyokuwa ilikuwa 2014.
2014.
Kwa nilivyokuwa namaliza chuo, kuna profesa moja akasema, unajua wewe Benja uko tofauti kidogo. Kaniambia nataka uapply kwa chuo cha biashara namba 1 duniani Stanford au uende Harvard. Hizo ni vyuo pia nilikuwa naongelea kwenye movie tu, hata kwenye maisha sijawahi kufikiri nitaenda kule. So nilikuwa nasema huku kule siwezi kwenda. Akasema wewe apply tutaona. So nikaweka application yangu, kabla sijaweka nikaenda kanisani nikasali, nikasema Mungu, your will is your bill. Kwa sababu sijalipa kwa shule kwa hiyo miaka 4 sijalipia, na Stanford ni chuo pia ni gharama kuliko zote duniani, graduate school, yani masters.
Ni kama shilingi ngapi kugraduate Tanzania shillings au what in dollars?
So ilikuwa scholarship ya milioni 365.
Wow, milioni 365.
Ndio hakuna scholarship ya MBA program ni juu kama hiyo.
Okay.
So nikaweka, nikaenda kanisani nikaomba, nikasema Mungu, kama unataka mimi niende huku utafungua mlango. So nikatoa hela yangu yote pale nikaweka kwenye madhabahu, nikasema Mungu, naomba kama ni your will is your bill. So ni baadaye ya miezi 6 nikapigiwa simu, ilikuwa Disemba tarehe 10 2014, na sitasahau hii simu kwa maisha yangu nzima. Hello, is this Benjamin Fernandes? I said, yes. He says, mimi naitwa Derek Bolton, Director of Admissions, yani director ya maombi pale Stanford.
Yeah.
Kwanza nataka kusema hongera, tunakupa admission. Kwa sababu kupata admission ni ngumu sana. Watu 8,000 wanaomba kwa nafasi 8.
Wow. And there are richer people who pay for themselves.
Fikiria. Watu wengi wanalipia tu. So and then I said wow, nikaanza kuwa shocked sana.
What was your impressed? Did you cry? What did you do?
Kabla ipi imenigusa kabisa, alafu simu ikakatika. Nikasema hii network bwana ya bongo bwana, nilikuwa na, alafu nikamwambia mzee, nimepata no, kwa sababu nimeona namba ya Marekani.
Ay! Au kuwaza mambo ya utapeli labda. Okay.
So nikasema mzee, nimepata admission. Akasema kwani wanakulipia? Kama hawakulipia uendi. So nikasema da. So nikakaa pale nilikuwa nasubiri. Baada ya dakika 20 hivi simu ikaita tena. Nikaona sorry the line cuts, you nini nini. It's like anyway what I wanted to say was, nitaka kusema ni pia tunakupa full scholarship milioni 365, $160,000 kwenda pale.
Wow.
Alivyosema hiyo tu, yani hata maneno hayajatoka, yani nilianza kulia tu, nikaanza kulia, nikaenda kumwambia mama, wote tulianza kulia pale pamoja, hata sina cha kusema tu, nikasema da, Mungu tu kafungua mlango.
Yeah.
So nikaenda Stanford mwaka 2015 August.
True that.
Na kwenda kule ilikuwa imebadilisha maisha yangu nzima, yani trajectory yangu imekuwa imebadilika sana. Nilivyokuwa pale shuleni, inakupa access. Unajua pale mabilionea wengi wanatoka kutoka Stanford. Unajua watu wengi wanakuja pale kupata advice kwa sababu wanatuita wajanja 400 duniani, but I don't like hiyo jina, sipendi kwa sababu sipendi kujiita mjanja au mtu mwenye akili, sipendi.
Yeah.
Mimi mtu kawaida tu. But nilivyoenda pale nilikuwa nakutana na watu wakubwa, so wanakupa access. Kwa mfano siku ya kwanza nikaingia kwenye cafeteria, naona Oprah amekaa tu pale, nikaona namwambia rafiki zangu, I said Oprah yuko pale. Akasema so, akasema oh, vipi Oprah amekaa pale? Akasema yeah, bwana ni kitu kama kawaida tu pale. So ilikuwa inanibadilisha mawazo.
Wow.
Kitu cha kwanza ilinifundisha ni kuwa mnyenyekevu.
Mnyenyekevu, yes.
Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu mimi nilivyofika pale nilikuwa najisikia okay, nimefika Stanford, sijui nini nini, nilikuwa nasikia vizuri, but unyenyekevu ni kitu muhimu sana, na you rise by lifting others up.
Yeah.
So pale nilivyo, it just was iniweka kwenye hii trajectory kusonga mbele. So nilivyokuwa pale, hizi kampuni kubwa nyingi sana wanakuja kutafuta watu kutoka pale, wanakuja kurecruit very hard, kwa sababu wanataka watu bora kufanya kazi kwenye kampuni zao. Nilikutana na marais 16 kutoka shuleni hiyo hiyo, kwa sababu wanataka rais wanakuja pale wanakuonyesha nani policy zao, hii ni tunataka uchumi wetu ijenge hivi, unaonaje?
Wow.
They really really want to kuja pale. Nikutana na Mark Zuckerberg ya Facebook, Elon Musk nampenda sana, alikuwa anatufundisha hizi vitu.
Wow.
Unaweza picha zote ziko kwenye Instagram yangu, nilikuwa napiga picha nao.
Yeah.
But mpaka mimi binafsi nilikuwa najisikia da, mimi mtoto kutoka Dar es Salaam nakuja hadi huko, alafu nakutana na hawa, alafu tunakaa kwenye meza moja.
Kama hivi yani.
Yani kwenye hivi hivi kwenye ndoto zangu hata siwezi kuiweka, yani haiko realistic. Ningesema kwenye maisha nakuwa nafanya hivyo, but unyenyekevu ni muhimu sana, na pale watu wanafanya vitu vingi lakini wako humble, na hiyo imenifundisha vitu vingi.
Yeah.
Unajua hapa Tanzania kuna changamoto kubwa sana ya unyenyekevu.
Yeah.
Mimi natembea mjini, kwa mfano hapa Dar es Salaam, watu wananiambia, "Ah, Benja, si nakuona kwenye mtandao tu, mbona unatembea? Mbona hauna dereva, hauna gari?" Kwani sina miguu? Ananiona kwenye mwendokasi, "Ah, mbona uko kwenye mwendokasi, hauna gari yako?" Kwani mwendokasi ni kitu special?
Yeah.
Na unajua nani kanifundisha unyenyekevu kuliko watu wote? Bill Gates. Bill Gates ni tajiri wa duniani. Nikapewa ofa kufanya kazi pale 2016 June, nikaanza kufanya kazi pale. Tena ofa sikupewa kwa sababu walivyokuwa wameweka CV zao ndo wamepewa. Kwa sababu walikuwa wanatafuta watu wawili. CV yangu haikuwa CV ya kutosha, experience sina, sijakuwa na finance background, sijakuwa na management experience, so wakasema wewe huwezi kuja kufanya kazi hapa. So nikasema haya, ngoja.
Una volunteer.
No, sija volunteer. Huyu mama alikuwa anafanya interview, nikasema naomba niongee na wewe. Akasema oh, sijui ni wako busy. Nikasema naomba dakika 5 tu. Tukakaa hivi. Kachukua CV yangu akasema, ah, hii CV naikumbuka. Kwanza huna experience ya kutosha, miaka yako iko chini sana, sijui nini. Kaendea kwenye 23, 23.
Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi? Ukiwa na miaka 23 umepata nafasi ya kufanya kazi, ya kutafuta kazi kwenye kampuni ya Bill Gates.
Ndio.
Okay.
So nilivyokuwa pale I was just like da, yani akaangalia CV yangu akasema hauna experience ya kutosha, uzoefu ya kutosha. Nikasema, I said sawa. Anasema una dakika moja ipi imebaki. Nikasema sawa. Anasema una kitu cha kuongeza? I said ndio. I said unajua mimi binafsi naamini maisha zote zina thamani sawa, na hiyo ni mission ya the Bill and Melinda Gates Foundation, kuheshimu kila mtu kwenye maisha, sio anakaa Marekani, anakaa Dar es Salaam, anakaa Sumbawanga, maisha zote zina thamani sawa. That's something foundationally mimi naiamini sana. So that's what I said I believe. And I said najua sina experience ya kutosha, najua CV yangu haijajaa ile experience unayotafuta, lakini najua ukinipa hata nafasi moja hautajuta. Nikasema asante, nikaondoka. Huyo mama kashangaa. Yaani kwa mdomo yake kaangalia hivi tu nilivyokuwa nimetoka mlangoni.
So simply kilichotokea ni kwamba Benja, what you did, you expressed how confident you feel you are.
Akasema Ndio.
Yani ulijielezea jinsi gani unaweza kutosha kwenye ile kazi bila kujali maoni yake yeye.
Ndio.
You just express yourself, which is something ambayo vijana wengi wa Tanzania especially hatuna.
Ndio. Ndio.
Ukishatikiswa kidogo, ukishakatishwa tamaa, basi unakata.
Ndio.
You don't give it a try.
Kabisa.
So what happened next?
So pale nikasema bye, nikaondoka. Lakini kuna kitu kwenye moyo wangu nilimwambia hata mtumie message kumwambia asante. So nikamtumia message nikasema just thank you so much for taking the time to see me. I mean every single word I said. So in Kiswahili I mean every single word I said, usisahau. So baadaye siku mbili walikuwa wanatoa rejections, yani kukataa watu majibu.
Majibu.
So rafiki yangu hivi akapewa interview, amekataliwa.
Ambaye alituma CV.
Ndio, mimi sikupewa interview kabisa. Mimi nilienda kumsumbua, nikamtafuta yule mtu alikuwa anafanya interview. So Monday imekuja, Jumanne ilivyofika nikapewa email, "Hi Ben, naomba soft copy ya CV yako." Nikaona nashangaa, soft copy ya CV yangu? Okay, sawa. So nikasema haya. Nikamtumia soft copy. Siku ilivyofuata nikapigiwa simu, ilikuwa saa 9. Nikasema, "Hi, is this Benjamin Fernandes?" I said yes. Hi, mimi naitwa Barbara. Hongera, umefika round 3 ya interviews na Bill and Melinda Gates Foundation. Nikasema round 3? Round 1 na 2 kwa lini? Round 1 na 2. Kwa hiyo nikasema ngoja nisiulize tu swali niende. Ni interview. Fanya round 3, round 4 na round 5 ndio nikapewa kazi kufanya pale.
So kulikuwa na watu wangapi na watu wangapi walikuwa wanatafutwa?
Watu 200.
Na walikuwa wanatafuta watu wangapi?
Mbili.
Wawili.
Ndio.
Wow. So out of 200 people, guys ambao walikuwa wanashindania kufanya kazi na Bill Gates, this guy was among the two.
So nilivyoenda pale, unajua, ni sehemu nzuri ya kazi. So I just started there. We were working. So this was in between mwaka ya kwanza na mwaka ya pili ya shule. So it was just, nilivyokutana na Bill Gates mara ya kwanza, it was just like nilimuona ofisini alitembea, yani moyo ulikuwa na piga, yani Mpaka sijui niseme nini, yani it's just, and then tukasimama ghafla, nilikuwa natoka kazini siku moja, nikaingia kwenye elevator, yeye alikuwa kwenye elevator.
Unataka kutoka?
Kwa hiyo nikaangalia huko nyuma, nikamwona Bill, nikasema yani nikasema da, hata selfie bwana, nitoe simu hata kwa sababu nikisema nikifanya kazi pale hapa sina selfie ya shida. Lakini nikamwangalia, kaangalia, nikasema hi hi, bas. So the next time boss wangu kaniita, okay, kuna kikao hii unaweza kuja. So we went and then kaniangalia akasema, "Where's your t-shirt from? Shati yako inatoka wapi?" Nikasema Tanzania. He said, "Oh, I love Tanzania.
Okay.
Nimependa sana Tanzania. Melinda na mimi tunapenda kufika pale, tufika mwaka 1994, tukafika Serengeti, blah blah blah." Nikaanza kushangaa.
Wow.
And so hiyo ilikuwa mara ya kwanza kuongea and then just tukajenga mahusiano. But then I said, okay, let me go back to school. So nikarudi shuleni just to finish up the masters. Nilivyokuwa namaliza shuleni ndo nikasema kulikuwa na vitu nne nilikuwa naangalia. Either niongeze shule kwa sababu shule ya serikali namba moja duniani nilikuwa natafuta niende pale. Full scholarship.
Ambayo ilikuwa ni nini?
Oxford na Harvard.
Okay.
Yeah, masters in public policy.
Wakati ukiwa unafanya masters.
Ndio.
Wakati ukiwa unafanya masters Stanford, ukapata request ya kwenda kufanya masters tena nyingine ya scholarship, Full scholarship, Harvard pamoja na Wow.
Ndio. Nyingine, yeah. All full scholarship. Ndio. Oxford. Yeah. So nikasema hapa niende au nisiende? Alafu pia nilikuwa na job offers nyingi sana. Kampuni nyingi zikakuja kurecruit. Nilivyosema pale watu wanakuja kurecruit sana pale. Alafu cha tatu nikasema lakini nyumbani nimefanya nini? So hiyo swali ya namba tatu ilikuwa ilikuwa sana.
It was hunting you.
Ilikuwa graduation ilikuwa June tarehe 17 mwaka 2017. Kaamka asubuhi, nikaamka asubuhi kwenye moyo wangu iliniambia rudi nyumbani. So nikasema da, hizi ofa zote nizikate, nikate kurudi nyumbani. Nikampigia mzee, mzee kaniambia kama unafikiri Mungu anakuambia urudi nyumbani, rudi nyumbani. So nilimwongea na mzee na mama, nikasema naomba baraka basi, kwa sababu mimi binafsi sifanyi kitu chochote bila baraka na mama babangu. So nikasema naomba baraka ili nirudi nyumbani. So akasema sawa, unaweza kurudi nyumbani. So walivyonipa kibali nikasema ayo, hizo ofa zote, shule whatever, yeah, na ofa za kazi niziache nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani leo ni siku 192 Ndio.
Tangu umerejea Tanzania. Responsibilities zako katika Bill Gates Foundation ilikuwa ni nini?
So nilikuwa kwenye digital innovations team na financial services for the poor.
Ndio.
Tulikuwa naangalia kwa mfano jinsi ya kusaidia zile nchi pia hazina hela nyingi sana kwenye financial services, kwa access, kuwasaidia ya kifedha. So hiyo ni expertise yangu, yeah, na hiyo ni passion yangu. So mimi pia nilivyorudi nyumbani, ndani ya siku 192 nimeshafanya semina 27 hapa Tanzania kwenye mikoa 4. Na jumla tumepata watu 21,000 ipi wamejitokeza kwenye semina zote jumla. Kwangu mimi hiyo ni kujitoa, so silipwi hela yoyote kwenda pale, yani hiyo ni kusaidia vijana, kuwafundisha. Na pia wiki hii ulikutana na group yangu ya wanachuo kutoka Marekani, na waleta ili wakae na wajasiriamali wadogo wadogo wafundishe jinsi ya kufanya biashara, kuboresha.
I hope I'll be in the group.
Utakuwa kwenye group.
Yeah, I won't miss.
Na cha tatu ipi ni muhimu sana kwangu, ipi naenda kufanya sasa hivi ni kwenye issue za kifedha.
Ndio.
Mimi na
Kabla hujafika huko, na maswali yangu bado machache.
Ndio.
I want that to be the end part.
Sawa.
So what so far, unajua unatakiwa ulipe bill, una bill, unakula, unalala, what kitu gani kinakuingizia fedha hata kama ni shilingi 500 kwa sasa?
Sawa. Kwanza nakaa nyumbani kwa mama na baba.
Ndio.
So silipi kodi ya rent, silipi nani.
Ndio.
So hiyo imenisaidia. Cha pili nimeshinda tuzo Marekani cha dola 20,000. It was the Francis and RJ Miller Award. Unajua kushinda tuzo ni kitu ipi? Watu wanashakubali kazi yako wakasema huyu to trust na hela, kwa sababu nilikuwa naaminika na hela ndogo, ndio vitu vikubwa vitaanza kujitokeza. Na nilisema nilivyorudi hela itanifuata, na ndio mimi naamini hela itanifuata. Siogopi hela, I don't fear it. Na najua itakuja kwa sababu ukiwa mkweli, ukiwa unazalisha, heshima inakuja pia na hela itakutafuta.
Ndio.
So mimi binafsi hiyo hizi ni kauli zangu, mimi najua siogopi, siogopi sana.
Okay, so tuje kwenye maisha yako ya kawaida kabisa.
Yeah.
Are you in a relationship?
Hapana.
Why?
Sina muda.
So guys, this guy is saying hayuko kwenye relationship kwa sababu hana muda.
Sina muda, sina hela. Kwa hiyo nitakuwa relationship gani? Alafu sio
Kwa unaamini mahusiano ni mpaka uwe na pesa?
No, but unajua time is money. Unajua muda ni hela. Kama hauna nani, mimi naheshimu sana muda. Muda ni muhimu sana binafsi kwangu.
Okay.
So yeah.
Okay, sawa. You as kijana, lazima una malengo yako. Malengo ya kikazi tunaweka pembeni, kuna malengo ya kimaisha.
Ndio.
When are you looking forward list at ile gap kwamba umejipa baada ya miaka kadhaa uwe na familia yako, uwe na watoto, uwe na mke or something?
Miaka 5.
Miaka 5.
Yeah.
Sawa. What would you advise? Unaweza kushauri nini serikali ya Tanzania kwa uzoefu wako uliokuwa nao kufanya kazi na makampuni makubwa, kwa elimu yako kubwa ya vyuo vikubwa duniani ambavyo vinahusu uchumi, una ushauri gani kwa serikali ya Tanzania?
Vitu vingi sana. Ningepata nafasi kutoa ushauri kwa serikali, kuna vitu vingi nataka nianze nao. Kwanza, angalia vijana. 70% wa Tanzania ni chini ya miaka 24. Hiyo ni watu milioni 40,600,000 ya Watanzania leo. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue jinsi ya kusaidia vijana, kwa sababu baada ya miaka 5, miaka 10, uchumi wetu wa nchi hii itategemea sana vijana. Na kama hatujajenga msingi mzuri kwa vijana, itakuwa shida kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Cha kwanza. Cha pili, angalia jinsi unasaidia vijana au watu kusajili biashara. Ni process ndefu sana, ni ngumu kidogo. Mimi binafsi nime experience na vijana wengi sana kwenye mikoa nyingi, na nakaa nao nasikiliza, kuna changamoto nyingi sana, lakini just simple things kama kusajili biashara ni kitu ipi inatakiwa ichukua masaa 2 tu, lakini mimi binafsi nime experience kama mwezi nasungusha huku na lipa hii, lipa hii, lipa hii, lipa hii. Kama mjasiriamali mdogo atalipaje vitu vya milioni 2 kusajili vitu vyote? Inakuwa changamoto kubwa sana. Cha tatu, angalia sekta ya education, ya kielimu ni muhimu sana. Yani unajenga msingi gani kwa generation, kizazi ifuatavyo ni muhimu sana. Like, na wazo nyingi ningeandika vitabu 5 6, lakini kama nikipewa nafasi namba, sina shida ya kusaidia. Binafsi nimeshauliza kama nataka niingie kwenye serikali. Leo 2018 sina mpango ya kuingia kwenye serikali. Nataka kwanza mimi binafsi I believe kila mtu lazima apate uzoefu kwenye biashara, alafu ndo maybe uingie kwenye serikali if something comes up, because biashara unaweza kuelewa jinsi uchumi inaendeshwa hapa Tanzania. So hiyo ni muhimu sana. And the economy is something I truly believe in. And so if we just focus in those areas, then maybe we'll see some stuff trying to happen.
Umerudi nyumbani sasa, tuambie kuna kitu gani ambacho wewe una plan kukifanya kwa maendeleo yako binafsi, lakini maendeleo ya taifa hili la Tanzania ama Afrika kwa ujumla.
So kwa vijana, na bado nitaendelea kuwafundisha. Nafanya hizi events na zitangaza kwenye Facebook page yangu, itakuwa mikoa gani au Instagram or whatever. Kwa kiuchumi, nataka nifungue biashara yangu ya kifedha, na itafungua very soon. Mimi I believe in kwa mfano mitandao ya mobile money, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, na kuna vitu vya kuboresha pale, bado hazijakaa vizuri sana. So kuna opportunities kuzisaidia, na mimi binafsi lengo yangu ni kujenga East Africa's and Africa's first digital bank. Na hiyo ni mpango yangu, so niko focus sana kuikamilisha na jifunza kila siku, but hiyo ni mpango yangu. I really want to see what I can do to build it out, and I really want to stay focused, and I truly believe itakuwa ngumu, kuna changamoto nyingi sana, tayari nimeshapita changamoto nyingi sana, but if everything goes well, tutakuwa very successful. Asante na Mungu akubariki.